Wakazi wanaougua kipindupindu wamekuwa wakifurika katika kituo hiki ambacho kimewekwa mahususi kushughulikia dharura za wagonjwa wa kipindupindu katika kaunti ya Mandera. Maafisa wa afya wanaelezea wasiwasi wao baada ya watu wawili zaidi kufariki na kufikisha 13 idadi ya waliofariki kwa kipindupindu mwezi huu Mandera.
We are currently having 84 patients in this CTC. Yeah, all in critical stage. So we are actually facing a massive outbreak. Patients are coming from the entire Mandera town villages.
The rest of the cases are coming actually late as well, coming in critical state, in shock, very dehydrated.
Japo maafisa wa afya wanasema wizara ya afya imekuwa ikiwapa vifaa kuwashughulikia wagonjwa, ni dhahiri hali ya kituo hiki ni ya kusikitisha, huku baadhi ya wagonjwa wakilala sakafuni na wengine kulala nje kwa kukosa vitanda.
Tangu asubuhi sijapata hiyo kitanda, nalala chini.
We also appealing to everyone else to come in support of this, and particularly in the community health strategy, to ensure that dissemination of messages is done, people creation of awareness is also done.
Hakika ni hali ambayo inahitaji juhudi zaidi kutoka kwa wahisani, serikali ya kaunti na ile ya taifa ili kuikabili na kuhakikisha maisha ya wanaougua na walio kwenye hatari ya kuambukizwa yanasalimika. Daniel Mule, QTV.